Pride.
Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, zao la tumbaku kutoka mkoa wa Tabora peke yake, bila kuchanganya Chunya, bila kuchanganya Namtumbo, Tabora peke yake, bila kuchanganya Kahama kule Ushetu ambapo na wenyewe wanalima tumbaku, Tabora peke yake, tumbaku ambayo ilizalishwa Tabora katika miaka 5 iliyopita imeliingizia nchi hii fedha za kigeni shilingi milioni 848. Lakini Tabora ni miongoni mwa mikoa mitano maskini zaidi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na bado mnaing'ang'ania CCM. Bado hamtaki kubadili. Muone vyama vingine vitafanya nini. Na pamoja na kuing'ang'ania huko bado wanawadhulumu. Nimefika hapa naambiwa kuna kampuni inaitwa PCL ilinunua tumbaku kwa mkataba na wakulima hapa Tabora, na mpaka leo wakulima wale hawajalipwa fedha zao. Uongo? Kuna hatua yoyote ambayo serikali ya CCM imechukua kuwatafuta wamiliki wa kampuni ile ili wakulima walipwe fedha zao? Kwa licha ya kwamba hamfaidiki, lakini pia mnadhulumiwa. Na ninatoa wito hapa kwa waziri wa kilimo ndugu yangu Hussein Mohamed Bashe ambaye ni mwana Tabora, ahangaikie suala hili la ndugu zake wa Tabora waliodhulumiwa na kampuni ya PCL. Kampuni ile itafutwe ilipe watu fedha zao. Ni vibaya sana kumdhulumu maskini. Na kama serikali ndiyo iliyoelekeza kilimo cha mikataba, uongo? Na hamna kampuni inayoweza kununua tumbaku kama haina leseni na kibali cha serikali, uongo? Kwa hiyo kama serikali ya CCM haiwezi kuipata kampuni ile ya PCL kwa sababu zozote zile, serikali iwalipe wakulima waliodhulumiwa, kwa sababu rekodi zipo, wawalipe ili wananchi waendelee na shughuli zao. Lakini pia kwa kuwa mkoa wenu kwa kiwango kikubwa uchumi wake unategemea kilimo, ni muhimu watu wa Tabora mfahamu kwamba nchi yetu bado ni iko nyuma kimaendeleo. Nchi yetu ni miongoni mwa nchi masikini duniani. Nchi yetu ina Watanzania milioni 14 ambao wakiamka asubuhi hawajui kama watafika jioni kwa sababu hawana uhakika wa chakula. Watanzania milioni 14. Sura ya umasikini wa Watanzania ni sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo kwa sababu ndiyo ambayo inategemewa na watu wengi. Theluthi mbili ya Watanzania wanategemea kwa maisha yao ya kila siku sekta ya kilimo. Lakini sekta ya kilimo inachangia theluthi moja tu kwenye pato la taifa. Kwa kiwango ambacho wakulima wengi, asilimia 67 ya Watanzania wanagawana ili kupata pato la kila mtu, ni kiwango kidogo sana. Na ndio maana ili utatue tatizo la umasikini Tanzania, lazima ushughulike na kilimo. Usiposhughulika na kilimo, hutaondoa umasikini wa Watanzania.
Na kilimo ni mnyororo wa thamani, value chain, kuanzia kwenye kuandaa shamba, kupanda mpaka kuvuna, na humo kuna masuala mbalimbali ikiwemo pembejeo, lakini pili ikiwemo huduma za ugani, extension services, lakini pia ikiwemo kuondokana na kutegemea mvua na kwenda kwenye kilimo cha kisasa cha umwagiliaji. Miaka 60 toka nchi yetu ipate uhuru, bado Watanzania kilimo chao ni cha kutegemea mvua. Watanzania kilimo chao ni cha kupinda na jembe la mkono. Miaka 60 baada ya uhuru. Na ndio maana tunasema taifa la wote, maslahi ya wote. Huwezi kusema unasukuma mbele juhudi za maendeleo ya nchi, jitihada za kuisogeza nchi iende mbele, kama huhangaiki na kilimo, kwa sababu kule kwenye kilimo ndio kuna watu wengi. Kwa unaposema taifa la wote, maana yake 67% wakulima, maslahi ya wote maana yake 67% wakulima wa nchi. Leo serikali inajisifu kwamba bajeti ya kilimo imeongezeka mara tatu. Si mmewasikia? Si wanasema hivyo kwamba wameongeza bajeti ya kilimo mara tatu kutoka bilioni 200 kama mpaka bilioni 600 hivi. Ni kweli wameongeza, wala sio uongo. Lakini tuangalie nyuma, hii bajeti ya kilimo ilikuwa ngapi kabla haijashuka mpaka hiyo 200? Mwaka 2014-15, wananchi wa Tabora, bajeti ya sekta ya kilimo ilikuwa shilingi bilioni 663. 2014 2015. Kuanzia mwaka 2016 bajeti ya kilimo ikaanza kuporomoka mpaka ikabakia bilioni 202 mwaka 2020, na hiyo bajeti yenyewe ikawa haitoki yote. Sasa serikali ya CCM iliyokuwepo mwaka 2014-15 bajeti ya kilimo ilikuwa bilioni 600. Serikali ya CCM iliyokuwepo mwaka 2019-20 bajeti ya kilimo ilikuwa bilioni 200. Alafu serikali hiyo hiyo ya CCM ambayo ipo sasa bajeti ya kilimo bilioni 600, na wanasimama wanajisifu wakati wamerudi pale pale walipokuwa, wala hawajapiga hatua yoyote mbele. CCM ndio wanaua kilimo cha nchi hii, na kuna sababu. Tawapa mifano ya namna ambavyo sekta za uchumi zinashughulikiwa katika nchi hii kwa kubembelezwa, kwa kuenziwa ili ziweze kukua. Mimi nimefanya sana kwenye sekta mbili na ndio hizo nitawapatia mfano: sekta ya madini na sekta ya mafuta na gesi. Sekta ya madini, kuna sheria ya madini. Kwenye ile sheria ya madini kuna mfumo wa kodi wa sekta ya madini, kwamba sheria ya madini imeweka utaratibu makampuni ya madini yatatozwa kodi namna gani, na wameweka vivutio vya kodi ili kuvutia uwekezaji kwenye sekta hiyo ya madini. Hivyo hivyo sekta ya mafuta na gesi, tulitunga sheria mwaka 2005 ya oil and gas, sheria ya mafuta na gesi, na tukatunga na sheria ya mapato ya mafuta na gesi. Wanatabora, nchi hii ya kilimo, lakini nchi hii haina sheria ya kilimo. Sheria ya madini ipo na mfumo wa kodi wa madini upo. Sheria ya mafuta na gesi ipo na mfumo wa kodi wa mafuta na gesi upo. Nchi hii ya 67% ya watu wanategemea kilimo. Hakuna sheria ya kilimo wala hakuna mfumo wa kodi maalumu kwa ajili ya sekta ya kilimo.
Ndio maana sisi kina Zitto Kabwe tunasema CCM wamechoka, waondoke, mtupe nchi tuwaonyeshe namna ya kuendesha uchumi wa nchi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.